Ukaonekana kila siku na kanga manjumati, mara mapochopocho, mara madikodiko, ulae na njaa, mara leo samaki, mara nyama nini. Ukikanga ndani wiki nzima nyumba za kupanga tayari. Mtu wa tatu kule usiku anakuja kichawi kuja kukushughulikia kwamba kwa nini wewe unakaanga kila siku. Kila siku unatuunguza pua zetu. Sinapiga misumari na matembele na maharage dozi kila siku. Wao wanageuza msosomoro, mara nyama, mara samaki, mara hiki, mara kile. Watu wanapata wivu. Ule wivu unaosababisha usiku wakati umelala wanakuja kichawi, wanakuja kichawi, wanaanza kukuwekea magonjwa, wanakuwekea mauvimbe, mabalaa, mateso wanakuwekea. Alafu akisha kuwekea mauzauza, anarudi kwake kule yuko shwari katulia. Alafu saa 12, jamani niamkaje hapo, jamani niamkaje? Anakusikilizia. Anasema yani wewe mjamaa wewe acha tu, sikulala kabisa. Sasa yeye anaongea kimoyo anasema yes, nimemkomesha. Leo akangi. Wapigwe. Ndio maana Bwana akasema leo wagee silaha zangu wazijue, na baada hapo mwatandike wanaosumbua. Na leo nakutangazia leo, anayesumbua maisha yako anapigwa leo kwa jina la Yesu. Anayefuatilia ndoa yako, watoto wako, biashara zako, leo anapigwa, anapigwa kwa jina la Yesu. Anayekufanya unaumwa mara kichwa, mara kifua, mara tumbo, mara miguu, mara mgongo, mara misukosuko kwenye ndoa, mara watoto waeleke, mara nini, leo wanakumuta kwa jina la Yesu. Amen.